Vipi mzee?
Mimi niko poa.
Ushwari?
Niko kama kawaida sana.
Kama umepoa hivi.
Ah, sijapoa kwa sababu siku za weekend bwana. Mambo mengi, lakini kama hivi sasa hivi niko nyumbani. Si unajua mimi Uchebe muuza simu Kariakoo. Nakuru nyumbani napiga zangu waini moja moja. Maisha yanaendelea.
Tupe madini.
Sema wewe unataka madini gani nikupe?
Bana, jana tumeona, juzi tumeona mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao umezua uzito zaidi Tanzania kwa soka letu la Tanzania. Kile kilichofanyika kwa maamuzi wa Tanzania, ni ligi yetu inaenda kuharibia na waamuzi wa Tanzania.
Wewe ulionaje kwanza? Kwa wewe binafsi ulionaje? Ngoja wewe sema kwanza. Wewe kwa mwazi, yani wewe sema tu.
Maamuzi alikuwa fair.
Maamuzi yalikuwa fair. Wewe ngoja kwanza, mpaka sasa hivi umri wako uliofikia. Ulishashuhudia kibao kikionyesha dakika kwa 15?
Kibao. EPL imeshatokea.
Umeshasema EPL kule. Umeelewa England.
Wewe umeniambia nimeona, au umeniambia nimeona
Ngoja, kwa ligi yetu nimekuuliza, kwa ligi yetu Tanzania. Tuko umezaliwa mpaka yani umeanza kupata ufahamu wa mpira mpaka sasa hivi. Ulishashuhudia dakika 15? Kwa mara ya kwanza. Mwaka huu tutaona mengi. Ni mwaka kuona mengi.
mengi.
Uamuzi wako wazi wazi kuhakikisha Simba anakuwa bingwa. Uamuzi wako wazi wazi. Naomba yani hii ipeleke kama ilivyo. Msikate chochote. Uamuzi wako wazi wazi kuhakikisha Simba anakuwa nini?
Bingwa.
Bingwa. Waamuzi na Simba, Simba na waamuzi. Hamna wachezaji pale. Simba hana wachezaji. Ndio faida ya kujua kwamba tunavyosema Yanga inawekeza kwa wachezaji. Umenielewa? Sio wakati wa kusema GSM anaharibu ligi. Ni wakati wa kuona ni namna gani GSM amekuja kuimprove mpira Tanzania. Umenielewa? Kilabu gani ambacho kilidhaminiwa na GSM kimeshuka daraja msimu uliopita? Niambie.
Costi.
Costa ameenda hadi kushiriki nani shirikisho naye? Sasa alikuwa ndo na huyu. Na tena mpaka sasa hivi anafika huko, si nguvu ya engineer si hawajui hilo. Ndio maana nimekwambia bila C3 huwezi kujua mpira. Usizungumze, kaa kimya. Bila C usizungumze mpira, kaa kimya.
Tatu. Tulia.
Tulia kabisa, lala. Kama unagonga mvinyo, gonga, pumzika. Jifungie ndani na mama watoto. Mwambie mama watoto vipi? Mambo yanaenda.
Watoto.
Mambo ya mpira mimi siyajui. Waachie kina Uchebe na watu wengine tuzungumze mpira.
Inabidi mtu ambaye anajua mpira awe na C3.
Uwe na C3.
Kama ana C3 akae nyumbani.
Kaa pembeni, kana mama watoto huko, endelea kuagiza nani, kumwambia kupatie mchuzi wa maharage.
Ni falsafa hizo.
Pumzika. Yes, ndio maana mimi nakwambia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, turudi kwenye mpira ambao wa juzi. Umenielewa? Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mchezo ambao umeenda zaidi ya dakika 120. Umenielewa? Maana tunakuwa tunazungumza kitu kimoja. Kuna mpira ambao tunasema knockout stage yenye kanuni au taratibu inayoelekeza kwamba endapo zikisha dakika 90 hakuna matokeo, wanaongeza dakika 30. Sasa ule mpira ulichezwa dakika zaidi ya 120. Maana 90 jumlisha 20 ni ngapi?
90 jumlisha 20.
90 jumlisha 20, 30 ni ngapi?
120.
Umenielewa? Maana unapiga 15 za kwanza zile kibao cha refa. Alafu akaongeza ya pili.
15 ya pili.
Wale mashujaa juzi wamepitia
Kwa maana pale Mashujaa pale amepiga nusu second half.
akamaliza kwanza ipo hivi. Kamaliza dakika 90. Umenielewa? Zipo kisheria. Zimeisha. Refa akaongezea dakika 30. Umenielewa? 15 15 extra time.
Kwa maana pale tunaiweka extra time
Umenielewa? Dakika 120. Tena kwenye 120 bado akaziweka na za nyongeza.
6.
Mimi nimewaambia 2025 tutashuhudia mengi. Huna C3 kwenye mpira unakuja kufanya nini?
Kwa maana hizo ni nafasi za kwenda Simba kuchukua, unamwandaa Simba kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ngoja nikwambie, ulimsikia Ahmed Ally msemaji wa Simba? Mimi namtaja direct kwa sababu alitamka. Hata tungetumia tochi lazima Simba tufanyaje?
Pointi 3.
Maana hata ingefika saa 2 usiku refa asingemaliza mpira. Zingewasha tochi, mpira upigwe mpaka matokeo yapatikane.
Yapatikana.
Umeona shida inapoanzia hapo? Shida inapoanzia.
Anzia.
Kwa hiyo ndio maana mimi ninachozungumza kwamba TFF na bodi ya ligi wanatufanya sisi wana Yanga tuonekane kama nani watoto wa kambo. Kwa sisi tunawaona wao kama mama wa kambo au Baba wa kambo. Inatuumiza sana. Inatuumiza sana. Sisi hatujafikia maisha ya kuanza kuona TFF na bodi ya ligi kama ni baba wa kambo au mama wa kambo. Wanatakiwa wasimame kwenye hili. Malalamiko yako wazi. Kama Yanga mnahisi anaharibu ligi, GSM anaharibu ligi, wekeni vitu hadharani. Anaharibu ligi kutokana na 1 2 3, hastahili kudhamini klabu yeyote. Atajiondoa tu, kwani shida iko wapi? Sana SportPesa. Kwani Simba alijiondoa na SportPesa kwa sababu gani? Si alisema hawajafikia makubaliano mazuri ya maslahi ya fedha, sio? Akaamua kuondoka Simba na ni SportPesa, wakaenda wapi? Mbet, sio? Si ndio kweli? Akatoka SportPesa kenda Mbet. Na wakati huo wakati yuko na logo ya nani ya SportPesa. Nani Abbas Tarimba yuko wapi? Si mwanachama wa Yanga? Na si kiongozi Yanga? Kwa nini hakulalamika? Hapa kile kukichwa. Bila si tatu nakuja kuzungumza mpira gani? Bila si tatu kuzungumza mpira gani? Ndio maana mpira wa Simba, yani nakwambia mimi faida iliyopo. Simba wanaongozwa sana na wanawake.
Simba
Wanaongozwa sana na wanawake. Nataka nikwambie, aliyekuja kuosema kwamba GSM asiwe mdhamini mwenza ni nani? Sisi yule wa Simba, yule wa kike. Yule mwanadada au unabisha?
hakika
Una uhakika? Ndio mimi nakwambia. Umenielewa? Aliyeleta figisu za kwamba SportPesa toke kwenye nani jezi yao ni nani? Na akaanza kuzibandua kwa kupitia pasi. Au umesahau? Kwa anatumia pasi, wanakuja wazima mitaani. Tunaomba pasi tutolee nani?
logo ya
Logo ya GS ya SportPesa. Akili kwa kichwa hapa tunajua mambo hayo. Umenielewa? Haya sasa hivi sio naye ni nani? Wa kike. Umenielewa? Tafuta game nyingi ambazo Simba amepata matokeo kama utamkuta refa wa kike.
kwa maana mazingira yanaandaliwa mpira.
Umenielewa? Simba ni kina mama tu.
Simba ni akina
Kina mama tu. Simba ni kina mama. Ni walitokea ubavuni kwetu. Wa kwanza alikuwa nani? Si Adam. Wa pili Eva alikuwa ni mwanaume.
Eva. Mwanamke.
Umenielewa? Mwanamke.
Kwa maana sasa wewe unataka kuniambia kwamba Yanga ni mwanaume, Simba yani Simba ametokana na ubavu wa Yanga.
Yes. Ndio kweli, ndio uliopo. Bila mimi asingekuwepo.
Bila wewe Simba asingekuwa.
Asingekuwepo. Bila mimi Simba asingekuwepo. Si umenielewa? Umenipata eh? Bila mimi Simba asingekuwepo. Kwa hiyo Simba nishukuru mimi.
Kwa maana ile penalti sasa tunarudia kwenye ile penalti, ilikuwa sahihi kwa mwanamama kunyosha bendera kwamba ni penalti au ilikuwa maamuzi ya kwanza ya mwamuzi wa katikati alivyotoa nje ya box, lakini akaenda kumzungumzia referee wa pembeni akazungumza kwamba ile ni penalty box.
Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Sawa. Kwenye familia mmezaliwa watoto wawili. Umenielewa? Mmezaliwa watoto wawili. Na mwisho wa siku katika familia mmezaliwa watoto wawili, hiyo siku mmetembelewa na ugeni. Chakula kikapikwa, dada yako yuko jikoni, kapika chakula. Anakuja kuona kwamba kule sebleni wageni wapo ni wengi. Nikitoa chakula chote kakaangu hatashiba. Anachotakiwa anafanyaje?
Punguza.
Anapunguza na kuwekea kule kule chumbani. Sio kule kule jikoni. Watu wageni wakienda kulala atakwambia bro nenda kale. Na ndio maana nataka nikwambie, ulimuona yule dada ni mwanachama, ni shabiki wa Simba na ana kadi.
Refa
Yule refa wa kike ni mwanadada, ni shabiki wa Simba toka 2012 amejiunga na kadi yake toka 2012.
wa Simba
Mimi nakupa za ndani, sio nani. Na bado wakati ule mpira zimeisha dakika 15 za mwamuzi, umenielewa? Zikawa zinaendelea kuhesabika.
kuhesabika.
Ina taratibu kuongeza muda mimi sizuii.
Lakini ilikuwa
Haimpi limit mwamuzi kwamba asiongeze muda katika muda alioongeza. Umenielewa? Mimi si nani, ila huwa tunakuja kuhukumu kwenye matukio ya huo muda ulioongezeka. Ndio maana ukiongeza muda refari uwe makini kwenye matukio. Ndio tunakuja sasa kwenye matukio. Ule muda ulivyoongezwa umeisha, ukaongezwa mwingine wa ziada kama yeye alifanya stopwatch, sio?
Angalia ile tukio, Kapombe anaenda kupiga kona almost ya dakika 110, 100 kama na sita, 106 na 7 na kama sijakosea. Sawa? Anaenda kupiga kona. Yule mwanadada Nema, yule mwamuzi kibendera, alikuwa anamwambia nini Kapombe pale? Wengi mnakuwa mkuona hilo tukio. Mimi sina si tatu.
Alikuwa anamuelekeza kwamba weka mpira hapa.
Acha mambo yako wewe. Unamdanganya nani? Mimi Uchebe ambaye najua mpira.
Sasa alikuwa anamuonyesha
Alimwambia hivi, Kapombe, ukishapiga kona jisogeze pale kwenye boksi, karibu na boksi, kajidondoshe, mimi nitaweka penalty.
kwenye box.
Sio move ilivyokuwa. Ilivyopigwa ile kona ikaja kati. Inapigwa huku inarudi kwa Kapombe, Kapombe ameshafika kwenye penalty zone. Anaguswa, anadondoka chini, inawekwa penalty. Aliyesema hiyo penalty ni nani?
Lazima na pembeni.
Sasa
Kwa maana ile sigini.
umenielewa vizuri? Ikapigwa pale kwenda kupigwa nini? Penalty. Ilivyopigwa penalty mpira ulirudi kati. Mpira ulirudi kati. Mission done.
Mechi iliisha pale pale.
Mission done.
Done.
Game imeisha, tukapumzike.
Kwa bali kwa extra time. Bana, kesho wanakitimua ligi ya JKT Tanzania na tunamuona mafanda ya JKT Tanzania kwenye timu zetu kubwa hizi inakuwaga ni mechi ngumu. Ni mchezo ambao kutazama siku ya kesho Liang Simba dhidi ya JKT Tanzania pale Jemera Samuel.
Mimi nataka nikwambie, Simba hii mbovu. Simba hii mbovu inabebwa na waamuzi. Simba hii mbovu. Simba hii mbovu inabebwa na waamuzi. Waamuzi Simba, Simba waamuzi. Waamuzi Simba, waamuzi Simba, waamuzi. Sio kama mnanielewa. Kama una C3 huwezi kunielewa hapa. Ila kama una C3 utanielewa. Simba waamuzi, waamuzi Simba. Mmenielewa? Sasa tunakuja wapi hapa? Point is, yule mwamuzi anaenda kuchezesha kesho Jafet. Jafet Smart. Mnakumbuka alichezesha game hii na Namungo pale Lindi. Alifanya maamuzi ya ovyo. Zilitokea penalty ngapi? 3. Ile penalty kabla haijatokea, umenielewa? Shomari Kapombe alianza kumchezea ujinga kwa Erasto Nyoni. Refa alihukumu lolote. Ila akageuka kumpa kadi nyekundu Derrick Mkombozi dakika 32. Unakumbuka? Na tulilalamika sana. Tuliongea sana. Sisi Yanga ni watu ambao tunapigania haki. Nchi hii ilipata uhuru kupitia Yanga. Nchi hii ilipata uhuru kupitia Yanga. Kwa hiyo sisi ni wakombozi. Na hata haya tunaopigania leo, Watanzania wanaweza wasituelewe. Ila ukombozi wa soka likija kupatikana ikawa huru, ndio wataielewa Yanga na kwa nini inapambania mambo ya uhuru. Si umenipata? Kwa hiyo tunavyozungumzia kesho anaenda kusimama Jafet, na kuna mwanadada anatoka ni Glory kama sijakosea, anatoka da. Ni shabiki wa Simba. Kibendera huyu. Juzi kaamua nani? Mwanadada. Kesho mwanadada tena yuko pale. Na Jafet Smart. Huyo huyo Jafet Smart haitoshi. Nakumbuka game ya goli 2-2 na Coastal Union KMC. Coastal Union anaenda kutafuta goli la pili, la tatu. Anaenda kutafuta goli la tatu. Jafet Smart anamaliza mpira. Kila mtu akabaki ameshangaa. Na ile ilikuwa ni movie ya goli. Kila mtu anashangaa. Leo hii unaendaje kumpa mechi? Kadi nyekundu nakumbuka Derrick Mkombo zilifutwa.
Sasa kwa bora maana anachezesha mechi zinazoonekana, ndio maana anapewa mechi na bodi ya ligi.
Sikiliza. Sikiliza. Kama umetoa kadi nyekundu na kadi nyekundu inakuja kutazamwa kwenye kamati ya masaa 72, inaonekana alimfanya makosa, inatakiwa afanyiwe nini?
Adabu.
Apewe adhabu. Mbona msimu iliyopita, au tukwambie Kayoko, game yetu ya kwanza na Simba, kwa nini alifungiwa?
Maamuzi mabovu.
Maamuzi mabovu. Haya, Jafet Smart alifanya maamuzi mazuri.
Yuko sahihi, ndio maana
Ngoja nakuuliza. Kayoko alifanya makosa. Jafet Smart yuko sawa. Kefa Kayombo yuko sawa.
Shomari Lao yuko sawa. Au vipi? Kwa sababu Simba ananufaika. Ngoja nakuuliza.
Wao wasikia.
Kwenye game yetu ya kwanza Kayoko alifungiwa kwa sababu Simba hakunufaika. Simba hakunufaika. Ila kwenye marefari waliochezesha game za Simba ambazo Simba amenufaika wako sahihi kutafsiri sheria. Sio? Huo ndo mpira. Ndio anaotaka tuende nao wa Tanzania. Yaani wote tutafute D, tusitafute C. Sio? Wote tutafute D, tusitafute C. C unatakiwa uwe smart. Si tunaelewana? Umenielewa? Sasa ndio maana nakuuliza wewe mwandishi kwamba mpira tunaotakiwa kuwepo Tanzania, Simba akiwa mwamuzi anayetakiwa kuonekana ni mzuri na anajua kutafsiri sheria ni yule ambaye anaifanya Simba inakuwa na matokeo mazuri. Sio Simba anapokuwa anaumia. Sio? Ndio anaonekana sahihi. Ligi hiyo bora na nafasi ya 4 barani Afrika.
Bora.
Ni vichekesho.
Shukrani bwana.
Ni vichekesho.
Shukrani Chebe.
Kwa hiyo kesho bwana, mimi nataka nikwambie. Kesho JKT poleni, nawapeni pole.
Pole.
Hivi JKT imedhaminiwa na GSM?
Ah.
Amna. Simba naokota tu matokeo.
Nakota mapema.
Mapema.
Kwa angekuwa labda amedhaminiwa na JC.
Inakuwa very smart. Inaonyesha upinzani. Umenielewa? Wewe angalia, ndio maana nimekuuliza, nakuuliza tena swali langu la mwisho na faida wa Tanzania. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM, kuna timu inashuka daraja msimu huu, unaona?
Siku vile inakutana na Simba kwa daraja.
Ngoja sikiliza na kuuliza. Kuna timu yoyote inashuka daraja? JKT iko nafasi ya ngapi?
Sisi.
Ya 7. Umenielewa? Nafasi ya 7. Sio wao ni nani? Sio ana kadi ya wanachama wa Simba
Una ushahidi?
ambayo yuko.
Una ushahidi?
Mimi ndo nakwambia sasa. Sio wa JKT ana kadi ya shabiki wa Simba. Na Simba anavyofungwa anaumia. Kesho nadhani atakuwa wapi? Na kesho anasafiri na timu, leo jioni amesafiri na timu ya Simba kwenda Samuyo. Na wao waamuzi nao kwambia wamesafiri gari moja na Simba kwenda Samuyo. Unalijua hilo? Nini kinachoenda kufanyika? Chakula anakula pamoja na Simba. Kuna mpira hapa. Kuna mpira. Alafu kesho tukizungumza Uchebe mnafiki. Chebe mchochezi. Chebe anaharibu nani? Hapana, ukweli lazima usemwe. Simba angekuwa yuko strong, singemkuta analalamika masuala ya GSM kuharibu ligi. Yeye mwenyewe msimu minne mfululizo na haiko strong, ni ovyo.
Kwa maana Simba yuko strong.
Umenielewa? Ni ovyo kule kwenyewe anakosema huko. Hivyo nadhani kwamba angekutana na msimu Yanga anacheza hadi finali na vigogo aliyokutana nao Yanga, Simba angefika huko.
Wanazungumzia kwamba Simba ndio amepitia kwenye vigogo vigumu zaidi.
Vigogo gani kigumu na wewe? Nakuuliza wewe, kigogo gani kigumu?
Hapo
Kipi nitajie hapa?
Stellenbosch.
Stellenbosch nafasi ya ngapi msimu uliopita? Nafasi ya ngapi kule alikuwa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka Yanga tunacheza na Marumo Gallants licha kushuka daraja, lakini msimu tunakutana naye sisi. Umenielewa? Alikuwa yeye kwenye ligi yake alikuwa nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili.
Umenielewa? Tunaenda kucheza si shirikisho. Tunakutana naye yule mpaka tunamtoa nusu finali.
Yaani wewe umekutana na Marumo peke yake. Simba anazungumzia kwamba wamekutana na timu ngumu zaidi ya
Ngoja, Kaizer Chiefs mimi sijakutana naye, Mamelodi sijakutana naye.
na Messi wako.
Orlando Pirates sijakutana naye. Wewe vipi unazungumza vitu gani? Bila si tatu usije hapa.
Ndio nyumbani.
Umenielewa? Nani ambaye wewe unamuona mgumu? Gaza, mpira uko hivi, mpira sio kihivo. Simba yeye anatengeneza historia za kipuuzi. Ndio maana nawaambiaga siku zote Simba ukikaa ukiwasikiliza, sometime ukikaa naye hivi, unaweza kusema mbona wenye akili ndo hao. Hamna kitu pale.
Lakini ndio anaonyesha ubora.
Ubora gani sasa nataka nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja kwanza.
Yuko nusu.
Finali kacheza na mshindi wa tatu kwenye ligi yao.
Fainali anaenda kucheza na mshindi wa tatu kwenye ligi yao.
Sasa ubora
Na sasa nataka nikwambie huyo nani RS Berkane, licha ya kusema pepe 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 nyingi, anafungwa nje ndani na RS Berkane, hana jeuri. Umenielewa? Anafungwa nje ndani bila Engineer Hersi kuenda kuomba CAF kwamba waliopo shirikisho wakutane shirikisho, waliopo klabu bingwa wakutane na klabu bingwa.
Maana hiyo ndio ikatoa engineer.
Yes.
Sio CAF wenyewe. Haya ni mawazo engineer.
Mawazo ya engineer baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ndo akaenda na wazo hilo kwamba ni vyema wa klabu bingwa abaki klabu bingwa, wa shirikisho abaki shirikisho, kwa sababu kama tukiwatoa watu waliotoka klabu bingwa, maana stamina yake ni kubwa kuliko waliopo wapi? Shirikisho. Kama ataenda kukutana na mtu mwenye stamina kubwa, nadhani shirikisho nini kinachofuata. Ndio maana sisi mpaka tunafika finali, USM Alger anacheza naye, alikuwa bingwa mtetezi wa ligi yao kule USM Alger. Nani Algeria? Au mnajisahau? Sasa alikuwa bingwa mtetezi kule. Yanga alikuwa bingwa mtetezi huko. Nakutana naye finali. Haya, sasa hivi nani bingwa mtetezi kwenye nchi zao huku shirikisho? Sasa tunaposema failures mnatuelewa vizuri. Without C3 sizungumze.
Kwa maana nataka kuniambia kwenye shughuli ya Simba hapa Mkapa ambayo inachezwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa maana engineer hataruhusiwa kwenda kwa sababu ni mkuu wa klabu au ataenda kwa uzalendo wa kazi yake.
Nataka nikuulize, Engineer Hersi CAF ni nani?
Tunazungumzia rais.
Ngoja kwanza. Engineer Hersi CAF ni nani? Si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Na wakimwambia kwamba we mwenyekiti kama CAF tumekuteua uwe nani mgeni rasmi hapo na utavalisha hizo nani, utatoa kombe hapo kwa mshindi. Sana simama pale. Watasema Simba kwamba hatumtaki Engineer Hersi? Na kuuliza watasema hatutaki?
So nyie Yanga
Ngoja ngoja taratibu, mimi nataka nikuulize.
nyie sasa
Watamgomea Engineer Hersi kuwepo pale?
kwanza atapokea mwaliko?
Ngoja, anapokea yeye ni nani? Si mwenyekiti Simba.
Sasa masimu.
Ngoja kwanza sikiliza. Ngoja, sio mahasimu, hebu nielewe. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia Simba anaongozwa na Yanga. Popote unapoenda Simba anaongozwa na nani?
Nani?
Na Yanga, popote pale. Popote pale utakapoenda Simba anaongozwa na nani?
Pale. Na Yanga.
Afanye vyovyote anavyoweza. Hana jeuri kwa Yanga. Lazima kae tu kumsikiliza. Kwa hiyo hiyo siku ya fainali, watake wasitake, sisi wana Yanga tuko pale.
Mnakuja.
Kiongozi wetu mkubwa yuko wapi?
Kwani mmepokea mwaliko kwa roho moja?
Sikiliza, sikiliza.
Usi mwaliko?
Ngoja sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Si umenielewa vizuri kwamba ipo hivi.
Nikuelewa.
Sisi Yanga, Engineer Hersi ni rais wa klabu ya Yanga. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Simba imo haimo?
Imo.
Simba imo haimo? Unapomtaja mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, utamtaja anatokea klabu gani?
Young Africans.
Wao wanashinda, wanajeuri ya kutokutaja hiyo. Nakuuliza, wanajeuri ya kutokumtaja? Wanajeuri yoyote kumluka? Hawezi kumkataa. Kiongozi wao ni nani?
Engineer.
Nakuuliza, kiongozi wao ni nani?
Engineer.
Ni engineer. Umenielewa? Ndio maana makao makuu ni wapi? Jangwani.
Ya.
Ngoja taratibu. CAF amemuona kutokea wapi?
Pale Jangwani.
Umenielewa? Kwa hiyo Simba makao makuu yake wapi?
Msimbazi.
Jangwani. Umenielewa?
Kwani vipi?
Sasa hivi wakiwa na shida na Engineer Hersi wataenda wapi?
Sio tumpata Cairo.
Kairo wapi?
Sio ofisi zake za Cairo.
Ngoja sikiliza. Anamwambia niko Jangwani, wataenda waende? Wanaenda waende?
Wanamfuata kwenye ofisi zao.
Ngoja. Sikia. Wewe utarukaruka tu ndo kuiva kwa maharage. Umeelewa? Simba huko ataenda huko, ataenda huko, ataenda huko, ni kuchoshana tu. Kupoteza muda. Ila stili Yanga ndo baba yao.
Na sisi tumeshatoa kiongozi bora Afrika. Na ndo anasimamia mpira Afrika. Mataifa yote nchi ngapi? 54? Nchi 54 Afrika sio? 54. Zinamtazama nani? Kutoka wapi? Jangwani.
Lakini wewe Simba hawatamtambua kama ni mwanachama wa Yanga, wanamtambua kama ni uongozi wa vilabu Afrika ambao wataenda kule Cairo. Haiwezi kwenda Jangwani. Kwani ofisi yake iko Jangwani?
Ngoja. Iko nani? SCA iko nani Morocco. Sasa kwamba ipo hivi, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika lazima atakuwepo. Yaani atahudhuria hii, umenielewa? Nadhani itaanza shirikisho kuisha.
Shirikisho
Halafu anafuata kote yeye anaenda.
la ubingwa.
Umenielewa? Kote? Kwa ana uwezo pale kutamka lolote na hana jeuri, hata mfanya lolote. Umenielewa hata?
Shukrani. Poa.